Release the power of the Holy Spirit. May the glory of God intervene in your direction, in your lives. Praise the Lord. Sikia kitabu cha Exodus chapter number 20 verse number 5. Exodus verse number 20 mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka mlango wa 20. Nataka tusome tu polepole, alafu mwisho ujielewe wewe ni mlango wa aina gani. Ni mlango wa kufukuza Mungu kwa generation yako, ama ni mlango wa kuingiza Mungu katika generation yako? Maana nimekupatia mfano wa watu wawili. Mtu aliyekaribisha maovu akaleta uzao wake ukaishi katika laana, na mtu aliyekaribisha Mungu akaleta uzao wake ukaishi katika baraka. So Biblia inasema katika kitabu cha Exodus 20 verse number 5, maandiko inasema hivi, inasema 5 mpaka 6, Exodus 25 to 6 inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana wa maovu ya baba zao, na hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Praise the Lord. Sikia Biblia vile inasema, maandiko yanasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. God is a God who is jealous. Kwa nini? Yeye ni mwenye wivu. Hangelipenda utukufu wake uende na mtu mwingine, hangelipenda ibada zake ziabudiwe na mtu mwingine, na ndio maana anasema yeye hagawanyi utukufu wake. He don't share his glory. Praise the Lord. So anaposema hivi, anaendelea anasema, nawapatilizia wana maovu ya baba zao, nawafatilizia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao. Praise the Lord. So you may be the first generation in your generation. Whatever you will do now, your second generation, your third generation, and your fourth generation itakuwa affected. Kama utakuwa umefanya the good thing, watakuwa affected na mambo mazuri, na kama utakuwa umefanya the bad thing, watakuwa affected na mambo mabaya. That's why we are saying you may be the cause. Unaweza kuwa sababu ya kuleta Mungu kwa generation yako, ama unaweza kuwa sababu ya kufukuza Mungu katika generation yako. Many of us today, the struggling we are passing through, whatever we are facing through, there is someone somewhere who was the cause. Corona haikuanza na watu 10, ilianza na mtu mmoja. It was only one person na akaispray. Sasa amekuwa the cause of sickness ya corona katika taifa, katika ulimwengu. Haikuanza na watu mmoja wengi, ni mtu mmoja ilianza kwake, akaisambaza, akaipatiana, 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 mpaka leo dunia nzima we are speaking about corona because somebody was the cause. Sasa if sickness can be transferred in such a way, the whole world are suffering because one person ambaye ameleta that cause mpaka ikawa spread all over the world. What about our sins? What about our deeds? Inaweza ika affect our generations. Praise the Lord. Inaweza ika affect our generations. So my brethren, even now, whatever we are passing through, yesterday nikugusia nikakwambia, this is the test. God is testing us. Tunaweza kuwa the cause kipindi hichi tukaleta Mungu kwa generation ya yetu ile ambayo itakayokuja, ama tunaweza tukaleta kuwa the cause ya kufukuza Mungu katika generation yetu tuliopo. Unajua watu huo tunawaambia ama tunaambiwaga things tuna take just for granted. Mtu anaweza akaambiwa just serve the Lord, tumikia Mungu, kwa sababu kile unachofanyia Mungu hakitawahi sahaulika. It's a seed you are planting.
The more you serve God faithfully, that is the seed you are planting. And the more you serve God ukiwa na complain, ukiserve katika njia ambayo si ya sawa, si ya uaminifu, even it is the seed you are planting. Mind you, itazaliwa kwa watoto wako. Unapokaa mwaminifu kwa Mungu, huo uaminifu utazaliwa kwa watoto wako. Unapokaa rebellious kwa Mungu, hiyo rebellious itazaliwa kwa watoto wako. So usifikiri kukaa kanisani then you are serving. Mtumishi wa Mungu anakuambia be faithful, kuwa mwaminifu kwa kazi yako, fanya hivi na hivi. Wewe unachukulia it's just a simple thing. Let me tell you, you may be the cause of destruction in your family. You may be the cause of destruction in your family, in your generation. Praise the Lord. Kuna historia moja nikasoma, mzee mmoja, steps zangu, ufuatilie njia zangu. Yule msichana akamwambia, baba, waniambia nifuatilie njia zako, wewe unaenda kukufa. Na unaenda kukufa, unatuacha katika rental house. Kuna watu mlifanya nao kazi, wako na majengo, watoto wao wanaishi vizuri, wewe unaniambia tufate njia zako. Akamwambia no, kweli wana majengo, kweli wana maisha mazuri, lakini msingi wa yale maisha haujatokana na Mungu. Lakini msingi huu nilionao, hata kama haujaonekana kuwa ni mzuri, lakini umetokana na Mungu. Yule msichana aliona kama baba yake hana maana. So after one month baba yake akakufa. So yule msichana akaenda kwa interview mahali kampuni fulani mbali kidogo. So alipopatiana majina yake, akapatikana jina lake na baki. So yule mwenye kuminterview akamuuliza, hii jina wewe ni uzao wa aina gani? Ni baba yako jina lake lingine ni gani? Akamtajia jina la baba yake. Akasema huyu mzee ni mzee fulani alikuwa anafanya mahali fulani. Akasema nimetafuta huyo mzee miaka mingi, kwa sababu huyu mzee alikuwa amenisaidia kabla sijapata kazi na sijaanzisha hii kampuni, na akanisainia vitu vyangu pasipo hata malipo, akanisaidia. So nikapoteza contact zake, nikasema nitampata lini angalau nimshukuru. Lakini kwa sababu wewe ni mtoto wake, akamuuliza na mzee yuko wapi? Akamwambia alikufa. Kwa sababu wewe ni mtoto wake, sasa hata ile interview umekuja haina haja, just come tomorrow, you start the work, utaanza kazi. Praise the Lord. Na mshahara wake ukawa ni almost 1000 euro. 1000 euro. Akalipa 1000, alafu akapewa gari na akapewa apartment. Praise the Lord. So yule sister akaanza kushangaa. Maisha yake yakaanza kuprogress, yakaanza kuprogress. Ikafika mahali the CEO wa ile kampuni anataka kuresign. So wakawa wanataka kutafuta mtu. Wakasema no, wacha tumpatie huyu binti. Wakamuita, wakampatia interview, wakamwambia sasa we tumekuona tangu uingie hapa unaendelea, ni siri gani ulionayo? Yule sister akaanza kulia. Akamuuliza kwa nini unalia? Akasema nakumbuka maneno ya baba yangu, aliniambia nifuate nyayo zangu nikamdharau, lakini kumbe tulimuona kama ni mjinga, lakini kumbe alifanya mambo mazuri ya kutuandalia kusudi la Mungu mbele yetu. So wale wakamwambia kwa sababu baba yako he was a faithful man na umeamua kuwa faithful kama yeye, sasa tumekupatia hii CEO, wewe ndio utasimamia hii kampuni. Akaongezewa magari mawili na akaongezewa mshahara mara tatu ya ile alikuwa analipwa, na akawa the CEO katika ile kampuni. Angalia, huyu mzee amekuwa the cause ya huyu mtoto kuanza kuishi maisha mazuri. Praise the Lord. Sijui kama unanielewa. Whatever I'm speaking tonight, you may be the cause of whatever you are passing through. You may be the cause ya watoto wako kile watakachopitia. So mind whatever you are doing. Be careful whatever we are doing now. Tunaweza tukafanya tukaona ni furaha, lakini inaweza ikaleta cost kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya uzao wetu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yeye hufuatilia. Yeye Biblia inasema kwamba hufuatilia maovu ya baba zetu kwa wana, kwa kizazi cha pili, cha tatu na cha nne. So kuna watu wanakuwa punished kwa sababu ya vile umefanya. Mtoto wako anakuwa punished.
Mtoto wa mtoto wako anakuwa punished. Mtoto wa mtoto mtoto wako anakuwa punished. Today you are being punished because of your father, because of your grandfather, because you are their forefathers. Ndio maana Mungu akawa ananifundisha how to pray for myself. I pray, I repent the sin of the first generation, second generation, the third generation, and the fourth that I am. I pray for that generation I am, and plus the generation to come, my first generation. Because I may be the cause and you may be the cause. Praise the Lord. Sikia Romans chapter number 5 verse number 12. Romans 5 chapter number 5 verse number 12. Nataka tuongee pole pole ili tuelewe, na ndipo tunapoanza kuomba, you know what are you praying for. Usione tu ni kitu cha kawaida haya mambo. Yanaweza yakakukula, yanaweza yakakumaliza. Romans chapter 5 verse number 12. Sikia maandiko vile inasema. 5:12. Biblia inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kwa kuwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu watu wamefanya dhambi. Praise the Lord. Biblia inasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. By one person, kwa mtu mmoja, sio watu wawili. It's only one person who causes the death in the world. Sin in the world ililetwa na mtu mmoja. So you may be the cause of destruction in that family. You may be the cause of blessings in that family. Kwa sababu hiyo dhambi ililetwa na mtu mmoja katika dunia. Mauti ikaanza kuonekana katika dunia because of only one person. So we are in the moment whereby God is testing us. Tunaweza tukafukuza Mungu katika hii hali tuliyopo, ama tunaweza tukakaribisha Mungu katika hii hali tuliyopo. Maana kipindi hichi Mungu anatutest whether tunaweza tukatumika in any situation ama hatuwezi kutumika. Na hapa ndipo people are planting their seed in the spiritual realm, whether is a seed of destruction or is a seed of blessings. The moment tutabehave in this situation na Mungu wetu, hapo ndipo Mungu ataelewa ni nani aliye katika shamba lake, ni mkulima aina gani aliye katika shamba lake. Maana tunaweza kuwa distraction ya kufukuza Mungu, ama tukaweza kuwa mlango wa kuleta Mungu. Praise the Lord. We may be the cause. That is our subtopic. We may be the cause. So you see, only one person alisababisha dhambi ikaingia duniani. Adam, Eve walisababisha mauti ikaingia duniani. Na kwa rehema za Mungu, only one person alisababisha mwanadamu kumrudia Mungu, Jesus Christ. So I don't know which cause are you. You may be the cause to your family. Which part are you to your family? Wewe ni nani katika generation yako? Ni nini unaleta na ni nini unaingiza kwa generation yako majira kama haya, kipindi kama hichi? Ni nini unaingiza katika hiyo generation? Generation ya kwanza yako ni nini umeingiza? Is it God? Ama umefukuza Mungu katika generation yako ya kwanza? Generation yako ya pili ni nani utaingiza? Ni Mungu ama utafukuza Mungu? Generation ya tatu, ya nne, watoto wako watafaidika kwa kila unachofanya sasa, ama watapata hasara kwa kila unachofanya sasa? Praise the Lord. My brethren, Bwana Yesu asifiwe sana. So our services to God inaweza kuwa the cause ya kuleta laana katika generation yetu, ama ya kuleta baraka katika generation yetu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba amtumikiaye Mungu kwa udhaifu kulaaniwa na alaaniwe. When you are serving God Ukiwa na udhaifu, ukiwa na manunguniko, ukiwa haujafikia standard ile Mungu anataka kutoka kwako, that is a curse. Praise the Lord. Sasa tunaweza kuwa sababu ya kuleta laana kwa sababu ya utumishi wetu. Na ndio maana kipindi hichi tulicho sasa, maana upendo wa watu wengi umepoa. Kuna watu wame betray the source of their strength. Kuna watu wamepooza madhabahu ya mioyo yao, madhabahu ya Mungu imewakosa. Chukizo la uharibifu limeingia katika madhabahu ya miili yao. Why? Hawafanyi kile kitu ambacho wangestahili kufanya. Wana excuse. Praise the Lord. Sasa tunaweza kuwa the cause ya kumfukuza Mungu in our generation in this time like this. Tunaweza kufukuza Mungu. Naweza nikawa naongea simple thing na ukachukulia ni kitu cha kawaida, but this is a prophetic message for you. I'm telling you the truth, my brother, my sister. You may be the cause of destruction. You may be the cause of destruction. Whatever you are doing now, in the time of this, majira kama haya, unaweza kuwa sababu ya kumfukuza Mungu, sababu ya kumleta Mungu, sababu ya kufanya Mungu afurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. So my brethren, it's our highly time kuelewa ya kwamba whatever we are going to do as a service to God, let our service be accepted to our Lord Jesus Christ. Because the service kama imekuwa accepted, it attracts blessings in our generation. But the service ikiwa kama haijakuwa accepted by Jesus Christ, it attracts curse in our generation. Listen, Gehazi alitembea na Elisha. Remember, Gehazi, Mungu alimweka a servant to Elisha with a purpose. Because Mungu alitaka through the service ambaye Gehazi ataipatiana kwa Elisha, ita attract the anointing iliyokuwa ndani ya Elisha. Itakuwa passed through. Ilikuwa passed through kutoka kwa Elijah ikaja kwa Elisha, na Mungu alikuwa amekusudia iingie kwa Gehazi. Lakini service ya Elisha na service ya Gehazi ilikuwa tofauti. Praise the Lord. Na ndio maana unakuta Elisha alipata kitu tofauti kwa Elijah na Gehazi alipata kitu tofauti kwa Elisha, kulingana na utumishi waliokuwa wanapatiana. Maana wote walikuwa servants. Elisha alikuwa servant to Elijah na Gehazi alikuwa servant to Elisha. Sasa hii ni kama seme Elijah the father to Elisha and Elisha the father to Gehazi. So it means Gehazi was a grand spiritual, a grandfather. Gehazi alikuwa anamuita grandpapa to Elijah, na anamuita Elisha my papa, anamuita my father in the Lord, my grandfather in the Lord, Elijah. Lakini unakuta hii anointing ilipokuwa inashuka, ilipofika kwa Elisha haikupata mtu wa kurithisha, na ndio maana Elisha alizikwa nayo, na mtu alifaidi ni yule kijana aliyekuwa amekufa akatupwa katika shimo ile kaburi, ndipo alipogusa mfupa wa Elisha akainuka tena. Kwa nini alizikwa nayo? Kwa sababu ilikosa mtu. Maana service ile ambaye Gehazi angestahili apatiane haiku attract that anointing, but ili attract curse ya ukoma. Praise the Lord. Sasa angalia, Paulo anamwambia Timotheo, nimeiona imani ndani ya nyanya yako Lois, na hiyo imani nikaiona kwa mama yako Eunice, na leo naiona ndani yako Timotheo. So unaona hii generation blessings imeanza kwa nyanya yake, faith Imeanza kwa nyanya, ikaja kwa mama na inaangukia kwa Timotheo. Inaonekana ndani ya Timotheo. Kilichokuwa kinaonekana kwa Lois kinakuja kinaonekana kwa Eunice, sasa kinaonekana kwa Timotheo. Na Paulo anamwambia sasa, kwa sababu nimeiona, chochea kile kipawa ulichokuwa nimekuwekelea mkono, ichochee. Hajamwambia vunja, anamwambia chochea, kwa sababu this is the right thing, anastahili kuendeleza. But angalia Gideon. Gideon anaambiwaje? Vunja madhabahu ya baba yako, maana this is not the right altar. Mungu nimekuinua in that season, but you cannot serve through the God of your father. You have to pull down the God of your father so that you can plant a good seed. Uwe mlango mzuri ili uweze kutransfer Mungu kwa generation yako. Hauwezi kutransfer huyu Mungu wa baba yako kwako na apite kwa generation, maana ni tofauti na huyu Mungu. Na ndio maana naambiwa vunja, break that generation, break that power. Why? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaonekana kwamba kile kilicho ndani ya huyu mtu ni kibaya, na ndio maana naambiwa kivunjwe. So my brethren, as a servants of God, as a believer, there are things ambazo tunafanya vinaweza kuattract Mungu ama vikafukuza Mungu, vinaweza kuzuia watoto wetu wasipate kile ambacho tunachostahili. Na ndio maana unakuta Daudi, kwa nini anasema mambo haya? Sikia Daudi, Psalms chapter 37 verse number 25. Psalms 37 verse number 25. Sikia Daudi vile anasema. Psalms 37 verse number 25. 37:25. Maandiko yanasema hivi. Anasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Praise the Lord. Nalikuwa kijana mimi, nami sasa ni mzee. Nalikuwa kijana, since I was a son, just a youth, mpaka sasa. Hey, hebu sikia King James vile inatuambia, maana ina uzito fulani. King James, New King James, New King James, angalia vile inasema. Praise the Lord. Wherever you are watching from, you can tell us where you are watching from. God bless you. I can see people from Voi. God bless you. Voi is our town. I bless that town in Jesus' name. Praise the Lord. Sikia 38, Psalms 37 verse number 25. Psalms 37 verse number 25. Biblia inasema hivi: I have been young and now I'm old. Nilikuwa mtoto na sasa mimi ni mtu mzima. Anasemaje? Yet I have not seen the righteous forsaken. Ameachwa, mwenye haki ameachwa. Nor his descendant beg bread. His descendant, uzao wake unaomba mkate. Kwa nini anasema hivyo? Amekaa tangu utotoni na sasa yeye ni mtu mzima, hajawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake they are begging for bread. Kwa sababu this is a generation ameiona kutoka kwa mtoto akiwa mtoto na sasa amekuwa mtu mzima, anaona ya kwamba huyu mwenye haki hakuachwa, na tena huyu mwenye haki watoto wake hawaombi mkate. They are feeding well, they are good, wanaishi maisha mazuri. Kwa sababu gani? Kuna mlango ulifunguka, na huu mlango kuna mtu fulani alikuwa ni mlango katika hiyo generation. Kuna mtu fulani alikuwa ni mlango katika hiyo generation. So me and I, we may be the cause. Me and you, you and I, we may be the cause in our generation. Tunaweza kuwa sababu ya kuleta Mungu kwa generation yetu, ama tunaweza kuwa sababu ya kufukuza Mungu katika generation yetu. Inategemea kile tunachofanya. So as we are serving God, be very careful. Be very careful, my brethren.